Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik wa anakhat birahlik. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Wa a'zamu khutabin zalzala al-kauna shajwuhu wa dakka ar-rawasi fahaya minhu rimamu hujumu al-ida baghyan ala hujubi Ahmadi walam yur'a fiha linnabiyi dhimamu. Wa a'zamu khutabin, na msiba mkubwa baada ya mauaji ya kinyama ya masharifu na watoto wa mtume na watu wa nyumba ya mtume, ambalo kwa kweli ni tukio linaitikisa dunia ukilifikiria na kuliwaza, bali linayafanya majabali yanaweza kuvunjika yakawa majivu. Ni kitendo cha kushambuliwa familia ya mtume baada ya Husaini kuuawa, na wala mtazamo kwamba hiki ni kizazi cha mtume, hawa ni wajukuu wa mtume, wala halikuangaliwa. Hujumul ida baghyan ala hujubi Ahmada walam yur'a fiha linnabiyi dhimamu. Fabaina badati alwahyi fi alkhadri idh bihi ahatat lisalbi at-tahirati lithamu. Kipindi ambacho watoto wa mtume na kizazi cha mtume na mabinti za mtume wako ndani ya hijabu na sitara yao, ghafla wamezungukwa kunyang'anya nikabu zao na hijabu zao. Fafarrat min al-a'dai hasra murawwa'atan, wakakimbia mabinti wa mtume kuwakimbia maadui kwa masikitiko, hali ya kuwa wanaogopa. Laha sawnu sitrun wal ifafu lithamu, asili yao ni watu wa stara, ni watu wa niqab, ni watu wa kujichunga na kuonekana. Fafarrat min al-a'dai hasra murawwa'atan laha as-sawnu sitrun wal-ifafu lithamu. Takhilu bitarafin lilhumati fala tara siwa juthathin qad ghalahunna himamu. Allahu akbar.
Mabinti za Mtume wanaangalia kwenye ncha za nikabu zao, wanaangalia upande wa kushoto, upande wa kulia, labda watapata msaada. Hawaoni siwa juthathin qad ghalahunna himamu, ni mili tu iliyotawanyika, iliyoanguka, hakuna wa kuisaidia. Lamma nadharat an-niswa ila masari'i qatlahun sihna walatamna wujuhahun, wakati wanawake walipoangalia watu waliouawa, watu waliokatwa vichwa, walipiga kelele, wakapiga vifua vyao. Hadhi tunadi akhi wa tilka abi wadamu fawqa alkhududi munhamilu. Huyu anaita kaka, yule anaita baba, baba yangu, yule anaita ndugu yangu, na machozi yanatirizika ukiangalia kwenye uso. Wafihinna Zainab bintu Ali, na katika hao waliokuwa wanawaangalia watu wao waliouawa na kuwalilia ni binti ya Ali. Maulati Zainab tunadi bisautin hazin, anaita kwa sauti ya huzni, wa qalbin kaib, na moyo uliojaa masikitiko. Zainab analia huku anasema, ya Muhammada salla alayka maliku sama, ewe Muhammad, salla alaik, akuswalie aliyoko mbinguni, Mungu akuswalie. Hadha Husainun murammalun biddima, Husaini yuko mbele yetu ametapakaa damu. Muqatta'u al-a'dha, amekatwakatwa viungo. Maulati Zainab anamlilia kaka yake. Tukio la Karbala limeshatokea, imetolewa amri ya kushambuliwa familia ya Mtume ambayo haina mlinzi. Ya Muhammada salla alayka maliku sama hadha Husainun murammalun biddima muqatta'u al-a'dha mulqan ala wajhi as-sa'idi mujarrada fi fityatin bidul wujuhi wadda'i. Allahu akbar. Ametupwa ardhini, hana nguo za kumtosha, akiwa na gurupu la vijana wanaong'ara nyuso zao, vijana wanaopendeza, akina Aliyu la Akbar, akina Qasim. Tilka alwujuhu almushriqati kaannama alaqmaru tasbahu fi ghadiri dimai. Allahu akbar. Mshairi anasema nyuso hizo ukiziona zilivyokuwa zinang'ara, kana kwamba ni miezi inayoogelea kwenye shimo la damu. Zainab anapita na waona watu hao, nyuso hizo. Ya Muhammada salla alayka maliku sama hadha Husainun murammalun biddima muqatta'u al-a'dha. Thumma qalat, Zainab akawa anasema, anamsemesha Husaini, anawasemesha, namsemesha Mtume, wa banatuka sabaya ila Allahi almushtaka, Ya Rasulallah, binti zako wamekuwa mateka, nani wa kumlalamikia? Ila Allahi almushtaka, na namlalamikia Mungu. Wa ila Muhammadin almustafa, namlalamikia Mtume. Wa ila Aliyin almurtada, namlalamikia Ali. Maulati Zainab, nani unayemlilia na kumshtakia? Namshtakia Mungu, namshtakia Muhammad, namshtakia Ali. Wa ila Fatimata Zahra, namshtakia yaliyotokea Fatimatu Zahra, namshtakia. Wa ila Hamzata sayyidi shuhada, namshtakia na kumlilia Hamza bwana wa mashahidi. Ya Muhammada, ewe Muhammad, ewe Mtume, hadha Husainun bil'ara, njoo muangalie Husaini yuko chini ya ardhi. Hapa alipo ni michanga tu ndiyo inayomtawala. Qatilu auladi albaghaya, ameuawa na watu ambao ukiangalia nasabu zao ni watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Wa huzna, ewe huzni iliyoje! Wa karba, ewe msiba ulioje! Alaika ya Aba Abdillah. Wa huzna, ewe ni huzni iliyoje! Wa kurba, ewe ni balaa lilioje! Ya Aba Abdillah, ewe Aba Abdillah. Bil amsi kanu ma'i wal yawma qad rahalu, jana tu walikuwa na mimi, tulikuwa tuko pamoja. Wal yawma qad rahalu, na leo wote wameondoka, nimeachwa peke yangu. Bila amsi kanu ma'i wal yawma qad rahalu wa khallafuni bi ardi tafi atshana, wameniacha katika ardhi ya Tafu nikiwa na kiu. Ma baluhum lam yujibuni. Maneno ya Hussein alipobakia peke yake katika ardhi ya Karbala. Ma baluhum lam yujibuni ama sami'u, kwani hawasikii hawa waliokuwa wanamsaidia Hussein? Kwani hawasikii wakanyanyuka wakaisaidia familia ya Mtume? Walau raauni wahidan malladhi sana'u, na lau wangeniona niko peke yangu wangefanyaje? Nadhrun alayya la in aadu wa in raja'u, naweka nadhiri wakirudi wakirejea, la azra'anna tariqa tafi raihana, njia inayokwenda Taf itapanda miraihan. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, waqifuhum innahum mas'ulun. Aya hii ayatul musaala, Aya ya kuulizwa, aya hii naomba ituongoze kwenye kikao chetu cha 28 au kwenye swali letu la 28 katika mlolongo wa maswali tuliyoyaita maswali 100 kuhusu USHIA. Aya hii ituongoze kwenye nukta yetu ya kwanza ambayo ni kuitaja aya hii, lakini ituongoze kwenye nukta yetu ya pili ya kukumbushana yaliyopita kuhusiana na maswali 100 kuhusu USHIA. Lakini vile vile nukta yetu ya tatu itakuwa ni manhumu Shia, Shia ni akina nani? Lakini nukta yetu ya nne tutaanza rasmi marhala ya pili, steji ya pili ya USHIA, ambalo ndiyo swali letu la 28. Almarhala thaniya litashayyu ma hiya, marhala ya pili ya USHIA ni yapi? Lakini mwisho tutamaliza na maneno mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno ya Mtume yakimueleza Ali kwamba Ali alikuwa akizungumza kwa ulimi wa nani, kwa lugha ya nani, kwa mantiki ya nani. Sasa tukirudi kwenye nukta yetu ya kwanza ya ayatul musaala, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni wao, msiwaruhusu waondoke kwenda peponi au motoni mpaka muwaulize. Kuna maswali lazima wajibu, hakika wao ni wenye kuulizwa. Al-Allama Sharafuddin Al-Musawi rahimahullah kwenye kitabu chake cha Al-Murajaat ukurasa wa 110 anasema, wasayusalu nnasi an wilayatihim, wasayusalu nnasu an wilayatihim yawma yub'athuna kama jaa fi tafsiri qawlihi waqifuhum innahum mas'ulun. Na watakwenda kuulizwa watu kuhusiana na utawala wa Ahlul Bait, kuhusiana na wilaya ya Ahlul Bait, kuhusiana kuwafuata Ahlul Bait baada ya Mtume siku ya Kiyama, siku watakapofufuliwa watu, kama ilivyokuja katika tafsiri ya hii aya, waqifuhum innahum mas'ulun. Al-Imamu Dailami kama alivyonakili mwenye kitabu kinachoitwa Sawa'iqul Muhriqa, Al-Imam Ibn Hajar, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi amesema, waqifuhum innahum mas'ulun an wilayati Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wasimamisheni wao, hakika wao wataulizwa kuhusiana na wilaya ya Ali ibn Abi Talib. Al-Imam al-Wahidi kama ilivyo katika tafsiri ya As-Sawa'iq aidan imepokewa, Waqifuhum innahum mas'ulun, ay an wilayati Ali wa ahli albaiti. Wazuieni, lazima waulizwe. Waulizwe kuhusu nini? Kuhusiana na wilaya ya Ali na Ahlul Bait baada ya al-Imam Ali. Alafu akasemaje? Al-Wahidi akasema lianna Allaha amara nabiyya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume wake an yu'arrifa al-khalq, awafahamishe watu ndani ya Qur'ani kwamba asiwaombe chochote kwa ajili ya kazi aliyoifanya illa almawaddata fil qurba. Haya siyo maneno ya shekhi wa Kishia, haya ni maneno ya mwanawazuoni mkubwa wa Kisunna. Kwa nini wilaya ya Ahlul Bait? Kwa sababu Mungu ametaka mtume asipewe chochote, na maana yake ni kwamba wao wataulizwa haki ya wilaya, haki ya kuwafuata Ahlul Bait kama awsahumun nabi, kama mtume alivyowahusia. Je, wameipuuza? Je, wamemfuata Ali baada ya mtume? Na kama hawakufanya hivyo watatakwa. Intaha kalamul Wahidi. Lakini ikutoshe kwamba mwanawazuoni mkubwa wa Kisunna Ibn Hajar ameisabu hii ni aya ya 11 katika sawaiqi yake, katika aya zilizowashukia Ahlul Bait na al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na katika waliotaja miongoni mwa ulama wa Kisunna kwamba aya hii imewashukia Ahlul Bait, imemshukia mkichwa wa Ahlul Bait al-Imamu Ali, ni al-Imamu al-Hakim al-Hanafi kwenye kitabu chake Shawahidu Tanzil, lakini vile vile al-Imamu al-Kanji al-Shafi'i kwenye kitabu chake Kifayatu Talib, lakini vile vile al-Imamu Zurnudi al-Hanafi kwenye kitabu chake Nadhmu Durari Simtain, lakini vile vile Sibt ibn al-Jawzi al-Hanafi kwenye kitabu chake Tadhkiratul Khawas, na vile vile Al-Qanduzi Al-Hanafi kwenye kitabu chake Yanabi'ul Mawadda, na vile vile Al-Imam Ibn Hajar Ash-Shafi'i kwenye kitabu chake cha As-Sawa'iqul Muhriqa, lakini vile vile Al-Imam Khawarizmi Al-Hanafi kwenye kitabu chake cha Al-Manaqib, lakini vile vile Al-Imam Al-Alusi kwenye kitabu chake cha Ruhul Maani, na Al-Imam Al-Juwaini kwenye kitabu chake cha Faraidu Simtain. Hawa ni maulama wasiopungua 9-10 ambao si mashia wa kisunna waliopokea ya kwamba siku ya Kiyama katika mambo watakayoulizwa watu ni je, baada ya mtume Uislamu wenu na dini yenu na mafunzo ya dini mmeyachukua kwa nani? Je, mmeyachukua kwa Ali ibn Abi Talib au kwa nani? Katika maswali mtakayokwenda kuulizwa siku hiyo, waqifuhum innahum mas'ulun. Surat As-Safat aya ya 24. Baada ya aya hiyo na nukta yetu ya kwanza, aya ya musaala, aya ya kuulizwa, Sasa tukumbushane yaliyopita. Yaliyopita maswali yasiyopungua 27. Katika maswali hayo, moja lilikuwa ni swali ushia umeanza lini? Tukataja rai za maulama tofauti zinazosema kwamba ushia umeanza baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka duniani. Lakini tukathibitisha kwamba ushia umeanza kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe, na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa ale ndiyo mtu wa kwanza aliyelitamka neno Shia, na Mtume mwenyewe ndiye aliyeweka misingi ya ushia ambayo ni alqiyadatu wal imama, ni utawala na usimamizi wa dini baada ya yeye kuondoka duniani. Na tukaeleza katika maneno aliyoyatamka Mtume ni pale alipomwambia Ali, anta wa shi'atuka fil janna, wewe na mashia wako, wewe na wafuasi wako ni watu wa peponi. Tukasema hadithi hiyo ina sanadi, ina silsila ya wapokezi kama ilivyotajwa kwenye vitabu vya baadhi ya maulama kama vile kitabu cha Kifayatu Talib, lakini vile vile Majma'u Zawaid na vinginevyo. Kwa hivyo ni hadithi muttasil, ni hadithi musalsal, sio mursal. Lakini tukasema sisi tunawapenda maswahaba na tunawaheshimu maswahaba, na sisi swahaba kwetu sisi masha Allah hatukubali aguswe kwa lolote, na anachokisema swahaba kwetu sisi ni hoja. Tukasema katika watu walionakili maneno haya kumwambia Mtume kwamba amemwambia Ali, wewe na mashia wako ni watu wa peponi, ni maswahaba wakubwa kama nani? Kama vile Ali ibn Abi Talib, kama vile Jabir bin Abdullah al-Ansari, kama vile Ibn Abbas, kama vile Abu Sa'id al-Khudri, kama vile Abu Barzah al-Aslami, kama vile Ummu Salama. Lakini pia tukasema mbona kuna hadithi nyingi tu zilizosemwa ni Mtume na Mtume amelitamka neno Shia. Nukta yetu ya tatu, Shia ni akina nani? Tukajaribu kunakili kwa nguvu kubwa taarifu za maulama wa Kisuni na wa Kishia wakisema ushia ni nini na mashia ni akina nani. Na kwa kifupi, taarifu zote za maulama masuni na mashia ukizisoma kwa makini zinaelekeza kwenye jambo moja muhimu, kwamba ushia ni muendelezo wa Uislamu huu huu wa Mtume. Ushia ni muendelezo wa Uislamu halisia wa Mtume, ambapo baada ya Mtume Uislamu huo uchukuliwe kwa nani? Uchukuliwe kwa Ali na Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim. Uislamu huo kwa lugha nyingine, wafuasi wake ni wale watu wanaoitwa wafuasi wa Ali. Kwa Kwa hivyo utaona ya kwamba mwenyewe aliyeweka msingi wa ushia ni nani? Ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yeye mwenyewe Bwana Mtume ndiye aliyetamka neno Shia, kukuonyesha kwamba ushia una asli kutoka kwa Mtume mwenyewe na maswahaba wake. Naomba tusome ukurasa wa 61 kitabu kinachoitwa Ar-Rasulu wa Shia, Mtume na Mashia. Mtume na Ushia, ukurasa wa 61. Muallifu ananakili hapa maneno ya Mtume kutoka kwa Abdullah bin Salam, anasema nilisema, ewe Mtume wa Mungu, ebu nipe habari, nielezee kuhusu bendera ya Hamdi, kuhusu bendera ya Hamdi, kuhusu bendera ya Mtume itakayobebwa siku ya Kiyama, uwanja wa Mahshar. Bendera hiyo iko vipi? Mtume akasema bendera hiyo iko vipi? Lakini akauliza tena, bendera hiyo inayoitwa bendera ya Hamdi, Liwaul Hamdi, bendera hiyo itafinikwa nani? Itakuwa inamfinika nani? Na itakuwa chini ya nani? Msikilize Mtume Muhammad. Mtume akasema bendera inayoitwa bendera ya Hamdi, kwa Kiarabu Liwaul Hamdi, bendera hiyo itawafinika waumin, mawali wa Mungu. Itawafinika waumin, mawali wa Mungu. Alafu itawafinika washiatul haqi, itawafinika mashia wa kweli. Narudia kwa Kiarabu, washiatul haqi, neno shia, alafu washiati, na shia wangu, wafuasi wangu, wa muhibbi, na vipenzi vyangu. Mtume anasema huyo, eh? Ha? Na shia wangu, Mtume anasema, yani wanaonifuata mimi na wanaonipenda mimi, wa shi'atu Ali. Rikainjira mwagogo zina mara madzogoro. Wa shi'ati, Mtume anasema na shia wangu mimi na wafuasi wangu mimi, wa muhibbi, na wenye kunipenda mimi, wa shi'atu Ali, na wafuasi wa Ali, na wanaompenda Ali na wanaomsaidia Ali, fatuba lahum, hongera, congratulations, hongera kwa watu hao watakaompenda Ali na kumfuata Ali, wa husna maab, mwisho wao utakuwa mzuri. Rikainjira mwagogo rina mara madzogoro. Abdullah ibn Salam, nalisoma Kiarabu sasa, Kiarabu fasaha. Qal qultu ya Rasul Allah akhbirni an liwa'i alhamd ma sifatuhu, ma sifatuhu, ila man yastadhillu tahta liwaik ya Rasul Allah. Qal Almu'minuna awliyaullah wa shi'atul haq wa shi'ati wa muhibbi wa shi'atu aliyin wa muhibbuhu wa ansaru fatuba lahum wa husna maab. Haya, tunakwenda mbele. Likainjira mwagogo. Haya, swali letu, marhala ya pili ni yapi? Baada ya kusema ushia unapita katika marhala, katika steji tofauti, steji ya kwanza, steji ya pili. Steji ya pili ya ushia tumeita ni steji sasa ushia unakita mizizi. Marhalatu tajsid, marhalatu tatbiq. Sasa ushia unakita mizizi yake. Sasa ushia unaeleweka, ushia unafahamika. Katika marhala haya ya ushia kukita mizizi, ambayo ni marhala ya kipindi cha mtume mwenyewe, cha mtume mwenyewe, ambapo kipindi cha mtume mambo kadhaa yalifanyika kuhusu ushia mbele za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad. Jambo la kwanza ni mtume kutamka jina la hawa watu watakaobakia kwenye njia ya Uislamu halisia, ya hawa watu watakaobakia kwenye mstari ule ule aliyokusudia Mtume Muhammad. Hayo yalifanyika kipindi cha Mtume. Mtume akatamka watu hawa ni Shi'atu Ali. Kwa hivyo msamiati wa kuwatamka watu waliokaa kwenye mstari unaotakikana na mtume mwenyewe ulitamkwa kipindi mtume yuko hai, na mambo mawili yakapatikana kwa tendo la taaswilu sighati listilahiyya, kwa tendo la kuweza mtume kutamka hawa watu waliokuwa safi na salama jina lao litaitwaje. Zikapatikana faida mbili muhimu: result, consequence. Natija ya kwanza iliyopatikana, hili neno Shia likawa lipo kwenye vichwa vya watu. Hili neno Shia likawa sio neno geni, lipo kwenye vichwa vya watu, linazungumzwa, linapita kwenye vichwa vya watu, linajulikana. Na ndio maana tukasema likapatikana hata gurupu la maswahaba likijulikana kama Shi'atu Ali. Naomba ninakili hapa maneno ya Jabir, hadithi ya Jabir. Mtume anasema, walladhi ba'athani bilhaqqi nabiyya, na hapa kwa yule ambaye amenipeleka mimi hali ya kuwa ni mtume. Innal malaikata, hakika malaika, tastaghfiru wa tushfiqu alayhi, malaika, hakika malaika huomba msamaha na humuhurumia nani? Humuombea msamaha mtume, humuhurumia mtume, humuhurumia Ali, humuombea msamaha Ali. Wa ala shi'atihi, na malaika huwaombea msamaha mashia wa Ali. Ashfaqu min alwalidi ala waladihi, huruma zaidi ya kuliko mzazi kwa mtoto wake. Huruma si huruma ya kawaida. Kwa hivyo neno Shia lilikuwa ni kitu cha kawaida, ni kitu kilichozoeleka, si kitu kigeni. Baada ya Mtume kuweka na kutamka msamiati utakaotumika kwa watu watakaobakia kwenye mstari ulionyooka. Natija ya pili ya Mtume kulitamka neno Shia, natija ya pili kwenye vichwa vya maswahaba, kwenye vichwa vya Waislamu, neno Shia na kumpenda Ali na kumuheshimu Ali na kumwangalia Ali kama mtu si wa kawaida baada ya Mtume, hilo jambo likawepo kwenye vichwa vya maswahaba. Moja, nataka nikupe mfano kwamba Ali ilifikia mahala anapokuja kwenye vikao vya maswahaba, maswahaba wanasemaje? Maswahaba wanasema jaakum khairul bariya, amewajilieni nyinyi kiumbe bora. Natija ya nini Mandonga? Natija ya Mtume kutamka neno Shia na wanaomfuata huyu Ali ambao ni Shia, ikaonekana, natija ya pili hiyo, ikaonekana kwamba Ali si mtu wa kawaida, upendo wa kipekee, imani ya kipekee maswahaba wakao wako nayo. Rikainjira mwagogolero kwenye kichwa changu hapa yanapita mengi katika mambo ya historia yaliyopita kuhusiana na Ali, lakini katika yanayopita alikuwa Ali vile vile anapokuja kwenye majlis na kwenye vikao, maswahaba au baadhi ya maswahaba husema la ilaha illa Allah jaa Aliyun, la ilaha illa Allah, Ali ameingia bwana, la ilaha illa Allah, Ali amefika. Yani Ali alayhi salam ilikuwa akiwakumbusha nani? Akiwakumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, Ali amefika, si mtu wa kawaida. Na ndiyo maana siku moja katika kikao Mtume amekaa na maswahaba wake wakubwa akiwemo Zubair ibn al-Awwam. Zubair akamwangalia Ali akasema, akamwambia Mtume, hata maswahaba waliokaa akasema, Ali nikimwangalia najisikia kama vile anajiona anapendwa, sijui mkwe wa Mtume. Mtume haraka hakumkopeshia Zubair, akamwangalia Zubair akamwambia, la laisa lahu zahawun walakinnaka satuqatiluhu wa anta dhalim. Ali hana kibri wala Ali hajioni, lakini wewe iko siku utatoka utampiga vita na utakuwa dhalimu ukimpiga vita. Naomba salawatu kwa hayo. Kwa hiyo maneno ya Mtume Ali kama kiongozi baada yake yalitengeneza mazingira maalumu kwa maswahaba wa Mtume kumwangalia Ali. Na ndiyo maana khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab alipokwenda mmoja ya wafuasi wake akamuulizwa swali la kiroho, swali la kidini, Umar akamwambia nenda kamuuliza Ali.
Akamwambia, la, nimekuja kukuuliza wewe Amirul Mu'minin. Umar akamkaripia kwamba lazima nenda kamuuliza Ali, kwani hutambui ya kwamba Ali ni wali wa watu wote? Waliyu kulli mu'minin wa mu'mina, ni kiongozi, ni wali wa kila mu'mini mwanamume na mu'mini mwanamke. Natija ya maneno ya Mtume kumzungumza Ali, hiyo natija ya pili. Lakini jambo la pili lililopatikana kwenye marhala haya ya pili, ushia kukita mizizi, jambo la kwanza ni taasilu sigha al-istilahiyya, kutamka msamiati utakaotumika kwa watu watakaobakia kwenye mafunzo yale yale ya Mtume Muhammad. Lakini faida ya pili ni sigha, ni lile tamko la uongozi. Uongozi baada ya Mtume, utruhatul imama. Nani kiongozi baada ya Mtume ambaye atakuwa ni kiongozi wa kijamii, wa kisiasa na wa kila jambo? Masala ya Yesu mpe Yesu, ya Kaisari mpe Kaisari hayana mahusiano na Uislamu. Asli ya Uislamu kiongozi ni mmoja, na kiongozi huyo ni kiongozi wa kila kitu. Wakoloni ndio waliokuja wakagawa, kuna dini na kuna siasa. Wa ila dini ndiyo siasa na siasa ndiyo dini. Siasa ni nini? Siasa ni kutatua changamoto za watu. Siasa ni kuboresha hali nzuri ya watu. Na dini kazi yake ni nini? Dini kazi yake ni kutatua changamoto za watu, kuboresha maisha ya watu. Lakini ukoloni ndio uliokuja ukagawa, kuna dini na kuna siasa, na mfumo rasmi ukabadilishwa wa Uislamu. Ndio pale wakaja watawala kama vile Yazid, ambao hawajui dini, hawajui Uislamu, wala hawajui siasa, wanajua kuua tu. Wakaja watawala wanaoitwa Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumin, akina Marwan ibn al-Hakam, ambao Mtume alisema huyu ni mjusi, mjusi mtoto wa mjusi, mjusi kafiri, Al-Wazagh ibn al-Wazagh. Mtu aliyeitwa mjusi kafiri akaja akawa ni kiongozi wa umma wa Kiislamu, ni khalifa wa Waislamu. Mwelekeo umefanyaje? Mwelekeo umepotezwa. Kwa hivyo kipindi cha Mtume mambo mawili yalifanyika: taasilu sigha al-istilahiyya, kuweka msamiati wa Uislamu halisia wa Mtume Muhammad. Lakini pili, taasilu al-madhmuni al-qiyadi, kukita na kubainisha uongozi baada ya Mtume ni akina nani. Tukisoma, nakupa tu mfano mmoja, tukisoma kwenye kitabu cha tafsiri ya Qur'ani maarufu, mnaweza mkanunua Kariakoo hata kesho, tafsiri ya Qur'ani maarufu inayojulikana At-Tafsiru al-Kabir ya Al-Fakhr ar-Razi, mwana wa chuoni mkubwa wa Kisunna, wakati alipozungumzia ayatu tabligh, Mwenyezi Mungu anapomwambia mtume wake, ewe mtume, fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako wewe kutoka kwa Bwana wako, na kama hujafikisha umepoteza muda wote.
Na hujafikisha ujumbe halisia wa Mungu. Haya maneno Mtume anaambiwa mwezi 18 mfungo 3. Mwezi 18 mfungo 3, mfungo 4, mfungo 5, mwezi 28 anaondoka duniani. Mfungo 5 28 anaondoka duniani. Yani baada ya aya hii anaambiwa Mtume afikishe, hakuchukua zaidi ya miezi miwili akaondoka duniani, mfungo 5 tarehe 28. Sasa afikishe kitu gani? Wallahu yaasimuka minan nas, Mungu atakulinda na watu. Kwani una tatizo gani mpaka ulindwe na watu? Ina maana kulikuwa na message Mtume kila akitaka kuifikisha kulikuwa na ugumu wa kuifikisha. Ni message gani? Ni uongozi baada ya Mtume kuondoka duniani na Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa aya hii ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik, El-Fakhru Razi ameisabu, anasemaje katika rai 10 za kutafsiri hii aya imeshuka kwa nani? Rai ya 10 anasemaje? Anasema aya hii nazalatil aya fi fadli Ali ibn Abi Talib, aya hii imeshuka kuelezea fadhila za Ali. Ala kulli hal, akisema fadhila, akisema manaqib, vyote sawa, sio muhimu kwetu sisi. Imeshuka kuhusu fadhila za Ali. Walamma nazalat hadhihi alaya, this is the main point. Na iliposhuka aya hii, akhadha biyadi, Mtume aliukamata mkono wa Ali, waqal, na akasema hivi, man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, fa'aliyun, fa'aliyun, bado sijasikia, fa'aliyun, fa'aliyun maula, Ali ndiyo kiongozi wake baada ya mimi kuondoka duniani. Fa'aliyun maula, Allahumma wali, Mungu yoyote atakayekuwa na Ali kuwa naye pamoja. Waadi, atakayempiga vita Ali mpige vita, usiwe naye pamoja. Falaqiyahu Umar. Maneno si yangu mimi, ni ya Fakhru Razi, At-Tafsiru al-Kabir. Akakutana naye Umar baada ya maneno haya. Umar akasemaje? Faqala hania lak ya ibn Abi Talib, hongera ewe mtoto wa Abu Talib, asbahta maulaya. Maneno ya Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, si ndio bwana? Asbahta maulaya, umekuwa kiongozi wangu. Wa maula kulli mu'minin wa mu'mina, na ni kiongozi wa kila mu'mini mwanamume na kila mu'mini mwanamke. Maneno ya Sayyidina Umar sio ya kwangu mimi, sio maneno ya Mwakindenge Mzaramu. Falaqiyahu Umar, Umar akakutana naye akamwambia Ali, hani'an laka ya ibn Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Likainjira mwagogo lina mara mazogoro. Maneno ya mwanawazuoni mkubwa El-Fakhru Razi. Mwisho tuondoke kwenye hichi kikao na haya maneno mazito ya kutisha, maneno mazito ya kutisha ambayo maneno haya wanawazuoni wakubwa wa kisunna wameyanakili, kama vile Abu Nuaim, nataja majina tu leo hapa Ibn Asakir Ash-Shafi'i, Az-Zurnudi Al-Hanafi, Ibn Talha Ash-Shafi'i, Al-Qanduzi Al-Hanafi, Al-Hindi, Al-Muttaqi Al-Hindi, wamenakili hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema mtu wa kwanza atakayeingia kupitia mlango huu, Mtume anasema, anawaambia maswahaba, Mtume anasema mtu wa kwanza atakayeingia kupitia mlango huu, mtu huyo atakuwa ni imam wa wacha Mungu, atakuwa ni bwana wa Waislamu, atakuwa ni kiongozi wa dini, atakuwa ni mwisho wa mawasii, atakuwa ni kiongozi wa watu wanaokwenda peponi. Mtume akaingia, astaghfirullah, akaingia Ali, akaingia. Yoyote atakayeingia kupitia mlango huu ana sifa hizo: kiongozi wa wacha Mungu, bwana wa Waislamu, kiongozi wa dini, mwisho wa mawasii, kiongozi wa watu wanaokwenda peponi. Hakuna swahaba yoyote aliyeingia kwenye mlango huo. Akaingia nani? Akaingia kupitia huo mlango wa Ali. Mtume alipomuona Ali ndio aliyepitia kwenye mlango, akasimama na furaha kweli kweli. Mtume ana furaha, akamkumbatia Ali, akawa anampangusa jasho kwenye uso wake, alafu akamwambiaje? Maneno mazito haya, maneno akamwambia, wewe Ali ndiye utakayefikisha ujumbe wangu, lakini si hivyo, wewe ndiyo utawasikilizisha watu sauti yangu. Mwisho wewe ndiyo utakaye wabainishia watu yale watakayokhtalifiana. Haitaki swala watu hiyo. Haya, tuisome kwa Kiarabu sasa. Awwalu man yadkhulu min hadha albabi babi min hadha albabi imamul muttaqin wa sayyidul muslimin wa sayyidul wa ya'subu ad-din wa khatamul wasiyin wa qaidul ghurril muhajjalin. Fadakhala aliyun fa'il, fadakhala aliyun faqama ilayhi mustabshira hal faqama ilayhi mustabshira fa'atanaqahu waja'ala yamsahu arqa jabinihi mudafun ilayhi wa huwa yaqulu la anta tuaddi anni, wewe Ali ndio utafikisha ujumbe wangu, na wala sio Mandonga na wala sio fulani, la, wewe Ali. Watusmi'uhum sauti, wewe ndio utawasikilizisha yale ya kwangu mimi. Lakini mwisho watubayinu lahum makhtalafu fihi ba'di, ndio utakayewabainishia yale ambayo watazozana. Haki iko wapi? Wewe ndio utaitambua. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mwenyezi Mungu tunakuomba siku hii ya leo ambayo ni siku ya Aljumaa, usiku wa Ijumaa, usiku wa dua Kumail. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya usiku huu wa leo utupe nguvu na taufiki ya kufanya ibada ya Rabbal Alamin. Uturuzuku qiyamul laili, uturuzuku dua na kumswalia mtume ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba usiku huu wa leo na kwenye dua hii, dua Kumail, yale yote tuliyokukosea ya Rabbi utusamehe ya Rabbal Alamin.
Madhambi yote makubwa na madogo, Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondoshee na utusamehe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, kila aliyekuwa mgonjwa na maradhi, wote tuliokuwepo hapa, Mwenyezi Mungu muondolee kwa baraka ya dua Kumail maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, hali zetu za uchumi zimekuwa ni mbaya, tufungulie ya Rabbi milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Lakini ya Rabbi, waliotangulia mbele za haki usiku huu wa leo ambao wanakuja kutuomba dua, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa baraka ya dua Kumail, tunakuomba ya Rabbal Alamin utie nuru katika makaburi yao. Adkhil ala ahli alquburi surur, tia furaha ya Rabbal Alamin katika makaburi yao.